Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Marekani inaanza kujutia maamuzi ya rais wao Bwana Donald Trump baada ya China kuweka vigingi katika matakwa ya kibiashara ya Marekani. Licha ya matumaini ya hivi karibuni kuhusu mafanikio katika mazungumzo ya kibiashara kati ya Marekani na Uchina, mvutano mkubwa kuhusu ununuzi wa mafuta kutoka Urusi na Iran unatishia kufifisha matumaini hayo. Maamuzi yaliyofanywa na rais wa Marekani Donald Trump, maamuzi ya kutaka China na mataifa mengine yanayoshirikiana na Urusi yaachane na mpango huo, la sivyo yatakuwa katika vikwazo. Baada ya siku mbili za mazungumzo jijini Stockholm, pande zote zilionyesha nia ya kusuluhisha tofauti zao, lakini msimamo wa Washington wa kuitaka China kusitisha biashara hiyo ya nishati bado ni kikwazo kikuu. Msimamo wa China sasa wa kukataa shinikizo hilo unaangazia jinsi Beijing inavyolipa kipaumbele suala la nishati kama sehemu ya sera ya kigeni na usalama wa taifa. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye mtandao wa X, Wizara ya Mambo ya Nje ya China imesisitiza kuwa China daima itahakikisha usalama wa nishati yake kwa njia zinazolinda maslahi ya taifa na kuongeza kuwa vitisho na mashinikizo haviwezi kuleta mafanikio. Kauli hiyo inaonyesha wazi kuwa Beijing haitokubali kushinikizwa katika masuala ya nishati na inalitazama suala hilo kama msingi wa uhuru wake wa kidiplomasia na wa kiuchumi. Mtazamo huu wa Uchina umekaririwa pia na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Guo Jiakun, ambaye amesema msimamo wa China dhidi ya ushuru wa Marekani wa kiholela wa forodha umekuwa wa wazi na thabiti. Hakuna mshindi katika vita vya ushuru au vita vya biashara. Kulinda masoko kwa misingi ya kitaifa kuna dhuru pande zote zinazohusika. Hata hivyo, Washington imetishia kutumia rungu la vikwazo dhidi ya Beijing, huku Beijing ikisema kwamba wala haitatetereka juu ya vikwazo hivyo. Marekani imetishia kuweka ushuru kwa nchi ya China wa asilimia 100 kwa bidhaa zake kama njia ya kuilazimisha ikubali masharti ya kimataifa kuhusu ununuzi wa mafuta. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amekiri kuwa Wachina ni wajanja katika majadiliano, lakini ameongeza kuwa suala la mafuta halijavuruga mchakato mzima wa mazungumzo. Hata hivyo, wachambuzi wanatahadharisha kuwa utekelezaji wa vitisho hivyo unaweza kufuta mafanikio yote ya kidiplomasia na kuharibu uwezekano wa makubaliano kati ya Rais Trump na Rais wa China Xi Jinping. China kwa sasa ndio mnunuzi mkuu wa mafuta kutoka Iran, ikiwa inachukua kati ya asilimia 80 hadi 90 ya mauzo ya mafuta ya nchi hiyo, zaidi ya mapipa milioni 1 kwa siku. Upande wa Urusi, China ilinunua zaidi ya mapipa milioni 1.3 kwa siku mnamo mwezi Aprili pekee, kwa mujibu wa taasisi ya utafiti ya KCE nchini Ukraine. Biashara hii ya mafuta si kwamba inaimarisha uchumi wa China, bali pia inazipatia Iran na Urusi mapato muhimu katika kipindi ambacho zimewekewa vikwazo na Marekani. Wataalamu wanasema China inaamini kuwa mafuta kutoka nchini Iran na Urusi ni nguzo muhimu kwa usalama wake wa kiuchumi wa kisiasa. Wanasiasa wa Marekani wanaanza jitihada za kuongeza mashinikizo. Kutotii Marekani kunatazamwa kama njia ya kuonyesha mshikamano na Moscow, huku ikiendelea kupunguza utegemezi wake kwa vyanzo vya nishati kutoka nchi rafiki za Marekani. Aidha, Beijing inaona sera za Marekani kuhusu Urusi na Iran kuwa zenye mgongano na zisizo na msimamo. Hata hivyo, moja kati ya jambo zito ambalo wakati huu Marekani inazidi kuimarisha shinikizo kwa njia ya vikwazo. Hii ni kutokana na kile kilichowahi kuzungumzwa na Lindsey Graham ambaye ameanzisha mswada wa sheria unaoruhusu ushuru wa hadi asilimia 500 kwa nchi zinazojua zinanunua mafuta kutoka Urusi, hatua ambayo inalenga kukomesha ufadhili wa vita vya Putin dhidi ya Ukraine. Mswada huo umeungwa mkono na wabunge kutoka vyama vyote viwili vikuu vya kisiasa nchini Marekani. Kadhalika, India kama China ni mnunuzi mkubwa wa mafuta ya Urusi. Trump ametangaza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka India, akilalamika kwamba hatua hiyo ya manunuzi ya mafuta inaifanya India kuwa miongoni mwa wafadhili wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Ikulu ya Marekani imesisitiza kuwa si haki kwa mataifa kama India au China kunufaika kiuchumi huku yakiepuka matokeo ya kisiasa ya migogoro ya kimataifa, ingawa pande zote mbili kwa maana ya Marekani na China zimeonyesha nia kufikia makubaliano ya kibiashara. Mvutano kuhusu mafuta umebainisha kuwa si jambo linaloweza kujadiliwa tena mezani. Kwa hivyo nishati si suala la kiuchumi tu, bali ni suala la msingi wa usalama wa taifa wa nchini China. Ndicho ambacho China imeeleza, na kwamba msimamo wao ni kwamba hawawezi kukubaliana na kile ambacho Marekani imekieleza juu ya nchi hiyo kutotaka kushirikiana na Urusi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.